Sikia mzee, nikwambie, mi kazi sifanyi. Afu ni mzee, mbona unanichazia? Yaani nina wakwe zako, yaani wakwe. Yaani ameshakupita hadi umri. Afu leo unakuja unanicharazia eti kazi kazi. Vipi babu? Yaani ninashindwa hata niseme nini.
Una nini?
Mbona mwanangu umenyongea vipi?
Amna mama, nimepumzika tu.
Sio kawaida yako mwanangu.
Sina wa kuongea naye, nimeona tu nikae hapa nipoteze poteze tu muda.
Aya, sawa mwanangu.
Vipi kakako karudi?
Kaka ndiyo amerudi, lakini amerudi tena kule kijijini.
Kijijini tena? Kwa nini?
Kuna vitu amesema anaenda kufuatilizia, ila atarudi sio muda mrefu.
Angetusubiri mpaka sisi turudi, kwa sababu sasa hivi hali yenyewe hii dunia yenyewe hii sasa sio nzuri kwa sasa hivi.
Hamna mama.
Bora sisi turudi.
Hamna mama, nikutoe hofu tu. Anaweza akarudi kwa sababu mwenyewe anaelewa kitu achoenda kukifuata huko. Ataenda atakifanya kwa haraka na atarudi.
Haya, tuko ndani hapo mwanangu.
Haya, sie tuko ndani.
Haya mama.
Venda, yani nimekuja hapa, yani nataka tena nikwambie. Mimi Venda mjomba simuamini hata kidogo. Venda huwezi amini, mjomba kanipeleka msituni. Yaani ile tunafika tu msituni, miti yote inacheka. Mjomba namuuliza, mjomba anamwambia niondoke, mjomba ananiambia usiondoke, hii ndio mila. Mila gani miti inacheka?
Miti nacheka
Miti inacheka Venda.
yale yale.
Venda mimi siendi nyumbani, nimechoka, siendi.
Hiki kitu unachokihadisia ndio kile kile. Wakati usiku wa kuamkia leo nimelala, kuna njozi ikanijia ndotoni. Yaani mimi sasa huyo nipo ndotoni, sawa, naonekana nimekufa. Licha kuonekana mfu, mjomba wako amekuja na bonge la bisu, alitaka kunichoma sasa na kile kisu, ina maana aniue tena. Sasa sijajua haya mambo unayonihadisia wewe na hii ndoto niliyoipata mimi inaakilisha kabisa kuwa mjomba wako sio mtu mzuri. Mimi mwenyewe kweli naamini sasa leo hii mjomba wako sio mtu mzuri, lakini nikufanyie nini ili nionekane msaada kwako? Kwa sababu kweli nahitaji kusaidia, lakini ndio hivyo, my life long.
Yaani hapo msaada wako tu, mimi nisiende nyumbani. Yaani kokote unapokuwa wewe na mimi nipo. Hata ukilala polini na tutalala wote, siendi nyumbani.
Haya maisha sasa, unaambiwa yani kataa mzigo, kubali mzigo.
Venda, Venda.
Sasa nini tena?
Wacha umsala, umsala, umsala mwanangu. Wacha. Kuna binadamu lakini mimi siwezi kukusaidia. Wewe utakufa kikomando, utakufa kijeshi.
Wewe vipi hapo? Na wewe. Kwa Mantu. Mantu.
Toa nini mke wangu? Kifundo kwani unanitafutia nini wewe Kifundo? Kifundo ameshinda kuja hata maskani Kifundo. Kifundo tukimalizana je kiume mpaka kuja mama mtu. Kifundo ameniondolea mwanangu Kifundo. Kifundo. Oh, mama mtu rudi basi. Mama mtu. Kifundo. Ama zako ama zangu. Lazima nikuue Kifundo.
Wewe wapi safari?
Maskani.
Maskani. Kwa hiyo nawe una maskani yako sasa hivi.
Yeah.
Hivi mwanangu, kwa hiyo ukivuta bange kumbe unaongea hadi Kiingereza?
Sijajua.
Hujajua.
Yeah.
Nisikilize kwa umakini wa hali ya juu na akili yako ikukae kichwani mwako. Dadako sasa hivi hapa yupo huko. Wewe anapiga kitabu. Dadako sasa hivi anapiga kitabu anabukua tu huko. Wewe endelea kuvuta mibange yako. Endelea kula miunga yako kija hapa maskani. Hiyo sasa mibange ndio itakupeleka wapi? Shuleni. Na hapa kazi za nyumbani zote, mimi nikishatoka kazi za nyumbani zote unawajibika wewe.
Yaani mzee ananicharazia mbuli. Sasa sikia ngwambie. Yaani ungeona hizo kazi zako muhimu sana usingemsafirisha, yaani usingemsafirisha mwanao, ungemwacha afanye hizo kazi, afu ndo ungemsafirisha.
We, mtoto wangu nisimsafirishe afanye kazi za hapa. Yule anasoma, wewe endelea kuvuta bange, wewe naye mwanangu kama watoto wengine utabaki hapa, nimeshakwambia.
Sasa sikia mzee ngwambie, mi kazi sifanyi. Afu ni mzee, mbona unanicharazia? Yaani nina wakwe zako, yaani wakwe. Yaani ameshakupita hadi umri. Afu leo unakuja unanicharazia eti kazi kazi. Vipi babu? Yaani inashindwa hata niseme nini.
Una nini? Sijakusikia vizuri hapo.
Yaani ikienda kirudi pancha. Afu sikia mzee nikwambie, yani kitu yani nikuchane. Yaani mimi ungechelewa kidogo, yani jua lingetoka kidogo tu. Mama yangu, wewe mimi ningekutoa wewe. Baadaye.
Wewe.
Aisee, Mungu wangu we. Kweli vitabu yani Biblia na msafu wote vitabu. Mbinguni tutafika tukiwa tumechoka. Nilikuwa natamani nikuoe mke wangu, na kweli tukioana watoto wetu lazima wawe viwete. Kwa sababu kwa hizi mbio sidhani kama mfuko wa uzazi haujavunjika.
Hapa natakiwa nikaucheki kabisa.
Ila kwa ile action mjombako mchawi.
Yaani mchawi kabisa.
Tutapona kweli mwaka huu.
Lakini mimi nilikwambia Venda, nilikwambia Venda.
Sasa sikia nikwambie. Leo hii kuitwa na baby sweet ile tuiue. Utakuwa mke wangu, niwe mme wako. Kwa sababu tumeingia kwenye chuma kizito. Yaani kitu kizito, hii misomisondo ikasome mke wangu. Yaani hapa full wizard, full chanka chanka, mzee Msisili hapa atii mguu mdogo wangu. We bi mwenda, mimi mzee Msisili. Tuendeleze Bongo Movie.
Wewe mzee. Wewe Dingi. Wewe mzee.
Oa Dingi.
Kifundo. Kifundo tumpeleke hospitali. Baba.
Tausi tulia kwanza. Wewe Tausi. Wewe wakati unatoka umemwacha katika hali hii au?
Hapana, ni mmoja mzima.
Tausi. Tausi mwanangu.
Abe.
Naomba usikize mwanangu. Naomba usikize kwa makini sana mwanangu Tausi. Mimi babako si wa kupona. Mamako ameshafariki. Mimi nitamfuata mamako alikokuwepo. Ila sikiza nilichokwambia baba. Bange acha. Sigara acha. Usitumie madawa na kulevya yote mwanangu.
Baba.
Mwanangu.
We haufi.
Hapana, sikiza mwanangu. Kama hautosikiliza maneno ninayosema, basi mwanangu, baadhi yangu, mizimu yangu, mizimu ya kwangu na mingine yoyote mwanangu, haitokuwa pamoja na wewe. Mwanangu, nadhani hapo
Baba. Baba. Baba Kifundo.
umenielewa mwanangu.
Baba.
Oa Tausi tulia.
Kifundo. Babangu. Baba.
Oa Tausi. Mzee kashavuta kamba mwanangu. Afu jikaze usilie. Muone ali. Si unaelewa? Afu sheria zote unazijua. Za kisera unazifahamu. Sasa unaliaje? Jikaze.
Kifundo. Babangu huyu.
Oa. Oa, kifo kitakuja. Wewe mwenyewe kitakukuta, mimi mwenyewe kitanikuta. Kwa hiyo usilie. Alafu hata wewe mwenyewe unaelewa. Mishe zetu zote tunazofanya ni za hatari tupu. Sisi wenyewe kufa nje nje mwanangu, yani ile. Mbona tunadanja? Kwa hiyo usilie, usiandafie.
Kifundo.
Maswala gani ya kuvutana vutana hayo mdogo wangu?
Blaza, nimekuita hapa kama familia yangu. Shida zako ni zangu, za kwangu ni zako. Nimeona mwingiza mwanamke pale ndani. Sasa nataka uniambie yule ni nani? Eh? Ni nani yako yule ndani pale mjomba?
Kumbe muda wote huo tunakaa unanivuta mpaka huko sababu ya yule mwanamke. Ulishawahi kuona mimi nimeingiza mwanamke huko ndani? Hakuna. Ujiongeze, ujijibu mwenyewe kuwa yule ni shemeji yako sasa. Sasa kitu gani usichoelewa hapo mdogo?
Sasa kaka, wewe umri wa kuchukua mwanamke kweli? Aliyakosi hapa umri wetu tupo natushinda. Eh? Aya, mtoto watu mwenye kaka ndani anakula nini sasa?
Mdogo wangu, tuna siku ya tatu hapa nyumbani hapa. Hatujawahi kula, sio mimi, sio wewe. Sio kuwa hatujawahi kula chakula kuingia tumboni, hatujawahi kupika ndani ya nyumba yetu. Wewe unakula unapopajua, mimi nakula unapopajua. Kikubwa, ukimpata unayompenda utajua anakula wapi. Na ninayompenda mimi nitajua anakula wapi. Kiko wapi chengine hujaelewa?
Kaka, we ni mtu mzima na una akili pia. Yule katoto ni ka watu, na kana kabla yani kinatoka kwa wazazi kwake. Wewe unamchukua unamleta hapa nyumbani, haya, godoro moja, chumba kimoja, tunalalaje hapo? Eh? Au tunataka tuchukuliane ubaya shemeji, eh?
Mdogo wangu umeanza kunipinga sasa. Yaani kitu usichokijua, yule binti yupo kwenye matatizo makubwa. Ama ni kwamba hayo hayo matatizo yake na mimi nimo humo humo kwenye matatizo ya yule binti. Laiti ingekuwa unajua janga lililoikumba hiki kijiji, usingeweza kumchukulia kama unavyomchukulia hivyo yule sasa hivi yule binti. Naomba uniachie, life is short. Muda ukifika basi ligeto nitakuachia. Tumeelewana?
Hiyo haijalishi utaniachia utaondoka nayo. Sisi tunaangalia life sasa bro, eh?
Wewe sikia. Kwanza kodi nalipa mimi hapa. Kodi nalipa mimi.
Ah, basi mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa.
Umenielewa hapo?
Nimekubali.
Hicho ndo ninachokupendea. Hicho tu ndo ninachokupendea. Na laiti ingelikuwa nina hela, ningekusomesha shule za gharama, kwa sababu hata sasa hivi unavosuka, unasuka kwenye saluni za bei. Ndio maana nakupenda mdogo wangu hapo. Sawa eh?
Hapo hapo ndo unaponikoshaga mjomba.
Mdogo wangu Twende.
Twende ndani.
Oh, mambo yani mimi sielewi kabisa. Yaani mpaka dakika hii yani bange zangu mimi zisharuka yani. Oh, sio kwa kitendo ambacho kile yani kimetokea. Yaani toka nazaliwa mwanangu sijawahi kuona kitu kama kile yani. Uona kichukuliaje mwanangu?
Unajua mwanangu anavyosema hilo jambo nalichukuliaje da? Unajua mimi yani sielewi, yani wewe mwenyewe hujui, mwenyewe sijui. Kwa unavyoniambia nalichukuliaje, yani sielewi nalichukuliaje. Afu kwa nini kile kitu kimpate mzee?
Inaonekana kabisa mimi si nilikuelekeza kodi zako afu mbona unajifanya kama unajizima data uelewi? Eh? Mesopa wote mimi nakwambia. Faza yako mchawi, hutaki kuelewa. Faza yako mchawi. Inaonekana basi mivitu yake mwenyewe kule inamsumbua yani ile. Mpaka ikamfanyisha mpaka kavuta kamba. Alafu kingine usisikilize usia wake wa kijinga. Anakuambiaje au anawezaje kukuelekeza kabisa kwamba wewe uanze, yani uache ganja? Yeye anajua wewe ganja umeanza kuvuta lini? Hajui. Sasa leo ukimsikiliza utapotea.
Sema mwanangu wewe hauna mzazi ambaye anayekuambia hivi. Na unajua yule mzee babu, simuongelee kama hivyo unamchalaziaje?
Sawa faza yako mimi sikatai. Sasa kashavuta kamba. Mpaka dakika hii yani, mpaka dakika hii mimi hapa kuna vitu ambavyo vinanichanganya. Umeona? Ukiachana na usela ambao tunaofanya sisi na kina Ngwaru. Lakini kuna vitendo au kuna matukio ambayo mimi nayaona hapa kitaa yani ananichanganya kichwa mwanangu.
Sasa mbona hivi mmekaa mlangoni tu mmesimama inakuwaje?
Mpaka dakika hii yani brother. Si hatuelewi yani. Kama maji yameshamwagika yani kuzoleka azoleki. Kwa tukio ambalo limetutokea yani mpaka dakika hii tumepagawa yani. Bange zote zisharuka ni stimu ile. Hatuelewi.
Alafu umesikia? Yaani ukiwa unaongea na mimi kwanza sitaki uniongelee huni unajua. Sawa sawa. Alafu mimi naamini wewe askari. Na mimi najua nyumbani nimwacha askari. Kwa hiyo usiniongelee kiuni, mimi sipendi huni. Kwani huyu nani?
Huyu mtu wangu.
Mtu wako?
Yeah.
Yaani mtu wako ndo nini sasa?
Yaani mke wangu.
Kwa sababu unaoa kimya kimya mwanangu.
Brother. Sikia nikuelekeze. Wewe toka uondoke. Ni midani yani muda mwingi sana umepita. Kwa hiyo mimi nikaona sio vema ni au sio vizuri mimi nikamchukua wangu kimwana nikae naye maskani.
Tafsiri yake kwamba sasa wewe umeamua kumfukuza dada hapa nyumbani. Na wewe mwenyewe sasa ndo baki kuishi na wewe si mchumba wako, si unamhitaji ili mbaki nyewe pekee nyumbani hapa. Kumbe ndo maana nimemkuta sister kule akiwa yuko mnyonge sana. Ananisalimia lakini kanyongea, yani kanyongea kabisa.
Umekutana na dada?
Eh, nimekutana na sister mimi njiani.
Oh, blaza unanikumbusha mbali sana. Oh, blaza unanikumbusha mbali. Mpaka dakika hii yani ninavyokuambia yani. Dada ameshafariki muda sasa.
Tulia wewe, hebu acha uchizi wewe. Mimi nakwambia mtu nimekutana naye kule njiani ananiambia kafariki. Alafu mibange yako unajua wewe mtoto wewe.
Wewe utakuwa umepagawa blaza, yani utakuwa uchovu wa safari. Mimi mwenyewe ndo shuhuda mkubwa.
Dada ameshafariki kitambo. Alafu inachoniuma zaidi blaza. Nakuomba blaza tukaongee.
Kwa hapa tunamuogopa huyu.
Wewe tu tukaongee.
Twende.
Twende.
Mdogo wangu. Mimi kesi nakwambia wewe bange sikufai mshikaji wangu. Alafu mimi naamini wewe ndio mlinzi, yani wewe ndio askari wa kulinda hii familia. Sasa unafanya nini mwanangu? Na ndio maana sister yangu nimemkuta kajiongea. Sister yangu kabisa kapotea, sio hali yake ambayo mimi naifahamu. Kwa sababu tu wewe ili upate nafasi ya kuenjoy na kurelax, atambua kwamba hapa sisi kwetu, hapa kwa familia, hapa sio kwa wewe na yule mara yako. Sasa basi, sister anaishi, sister yupo, wewe umemfukuza. Alafu sasa unaniambia sister kafa. Ah, dada huyo. Vipi dadangu?
Safi, shikamoo.
Marhaba, habari za hapa?
Safi za huko.
Ah, namshukuru Mungu mdogo wangu. Na kwanza nafurahi nimerudi nyumbani. Cha pili furaha yangu nilijua bado nitakuta nyumbani, lakini nimekuta njiani. Haya, safari ya wapi tena?
Sasa hivi nilikuwa naelekea dukani mara moja.
Lakini dada, mbona kama mnyonge mnyonge?
Hamna shida, kawaida tu.
Nikajua kwamba leo narudi sasa nitakuta dadangu mwenye furaha, una happy kakako nimerudi. Kwa sikutegemea kwamba nitakuta kwenye hali hiyo.
Sema nitakukuta nyumbani, nawahi kidogo.
Ah, Kifundo yupo?
Kifundo nimemwacha nyumbani.
La, yani ni muhamisi. Na hata ukienda zako dukani huko, nikuombe usichelewe maana nina zawadi zenu na mastori kibao ya kupiga na nyinyi.
Sawa, sitochelewa.
Ah, nenda basi urudi sasa hivi.
Hapana. Sister ameshafariki kitambo. Sasa nashangaa wewe unavyokuja kuniambia kwamba umekutana na dada. Mimi nimeapa sitokubali. Lazima nilipe kisasi blaza, unabisha.
Hebu tulia mwanangu, tulia bwana. Wewe si ndo askari hapa nyumbani? Mwanangu, tumebaki sisi tupo watu watatu tu. Nimebaki mimi, wewe na sister yetu. Sawa? Mimi naondoka, nimekuachia wewe na sister umlinde. Leo niambia sister kafa, anakufanya kizembe hivyo. Sister yupo, nimekutana naye kule. Acha bange mwanangu.
Mpaka dakika hii inabidi uamini. Yaani kwamba sister kadedi. Sister ameenda hela magengeni tena a long time, yani kitambo.
Na kuchukua saizi hapo wewe na mimi. Na kupeleka sehemu ambayo nimemkuta sister njiani. Na nimeongea naye akaniambia anaenda dukani. Sawa? Duka lile ambalo sister anapenda kwenda kununua zile bidhaa zake na kupeleka, tunaenda pale. Na kama kinyambia sister umemfukuza hapa nyumbani ili upate nafasi kuishi na huyu kabako. Nasema mwanangu wewe bange uvuti tena na wewe hapo juu utaama ujue. Twende. Twende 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 twende.
Sawa, twende.
Zetu. Ha! Tulia mdogo. Tulia wewe, tulia, tulia. Tulia mdogo. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Huyo nini mdogo? Sikiza mdogo nikuelekeze.
Niachie kwanza.
Kwanza.
Wagomvi wa huyu na huyu wajui.
Sikiza mwelekeze. Sawa, sasa sikiliza basi.
Wagomvi wa huyu na huyu wajui.
Kifundo ngoja kwanza, sikiliza basi mdogo wangu.
Wewe mimi na wewe tukae pembeni, wacha wapigane.
Ah, ngoja nikuelekeze. Ili panga juu. Mimi mdogo wangu. Kwa mpige panga mimi nipo. Ah, shida nini?
Huyo mdogo wako jana tazarau sana huyo. Alikuja maskani kwangu. Kamzimisha mdogo Fazo. Nikasema sababu huyu mtoto mdogo mbona huyu unamweza? Nikasema au mimi namsamehe. Ila sasa hivi alipofikia sio sehemu. Huyu kaja kuniulia mke wangu hapo mpaka sasa hivi yupi amwachiaje huyu mtoto huyu?
Tulia. Hebu sikiza wewe.
Wewe Kifundo.
Wewe sikiza kwanza, sikiza kwanza. Wewe dogo, wewe. Yaani mdogo wangu sasa hivi, alo, hebu sikiza mdogo wangu kwambie. Mdogo wangu sasa hivi umeanza kuwa muuaji mshikaji wangu, unaua. Unaua mwanangu.
Mimi brother, mimi sihusiki. After nikuelekeze.
Wewe Kifundo unaua.
Mimi sikiza nikuelekeze kwanza. Oh, huyu ndo kahusika katika kifo cha dada. Oh, huyu ndo kampeleka dadangu ya magengeni mwanangu, mpaka sasa hivi wao wanakula wanakunywa mwanangu.
Hapo mwenyewe nilikuwa namtafuta kitambo sana mwanangu, wewe tumeonana mwanangu. Kama unajiweza tupa panga.
Wa blaza, mimi na wewe.
Wewe tupa panga.
Wa.
Mwenyewe nakutamani kishenzi.
Tuachie. Sikiliza.
Hapo na
Wewe watauana hao mwanangu.
watu waachie
Watauana.
tuachie.
Wewe. Tulia basi, ujinga wewe. Tulieni basi ndugu zangu. Oya wanangu wewe, sikilizeni. Nachukua vichwa vyenu sasa. Nakata hii, nakata hii. Mimi sitaki kelele ujue, sawa?
Wa bro.
Ah, sitaki dharau mbele yangu bro nini? Alafu wewe.
Shusha panga mzee.
Sitaki dharau mbele yangu mimi. Acha na ujinga bwana. Sawa? Kuna mtu kibange vyenu soka mmekuwa wenyewe pumbavu tu ndugu zangu. Sawa, umehukumu maisha dadangu, kaondoka au sio mdogo wangu?
Wa vitu hapo.
Ah, zima kwanza. Wewe unajua ushangu dadangu.
Wa.
Usitie masiala mimi ujue, sawa? Ah, kwa nini umemuua sister?
Wa dada yako yani kipande kwa ana thamani kabisa. Huyo kashani ule mke wangu tunasema dada.
Hi guys, ndugu wadau wa Kifundo Gang, ni mimi nimesimama mbele yenu hapa ni DOP Kumbi. Yani tunaomba mtuwie radhi kwa taarifa hizi ambazo tunaenda kuwapa ndugu zetu. Kwa haraka tu kwamba Kisasi ndugu zangu tumeishia hapa kutokana na changamoto za kasti. Hivyo basi tutakapokuja kumaliza hii changamoto ya kasti, basi tuna uwezo wa kuja kuendeleza Kisasi ikaja kuwa kama season 2. Hivyo basi tunaomba mtusamehe sana, kwa maana mioyo yenu na akili zenu mlizielekeza kwenye Kisasi, ila mwisho wa siku Kisasi kama mlivyoona yenyewe ilivyoisha bado inadai. Hivyo basi ndugu zetu tunaomba mtusamehe sana, na pia msivunjike moyo, msijisikie vibaya kwa kuwa Kisasi imeishia hapa. Lasha, kwa maana mwisho wa Kisasi ndio mwanzo wa vigongo vingine vikali kabisa. Hivyo wala usijute wala usifikirie sana, kaa kwa kusubiri. Kifundo Gang kama kinyonga.
Hivyo tunawaomba radhi ndugu zetu, tunaomba radhi mashabiki wetu, wadau ambao mnatufuatilia kwenye channel yetu ya Kifundo Gang iliyoko YouTube toka mwanzo mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo cha kuwaomba kwamba msivunjike moyo, kwani mwisho wa kisasi ndio mwanzo wa kazi nyingine. Hivyo tunawaomba, tunawataka radhi, naomba mkae kwa mkao wa kula. Pale tutapokuwa tayari, basi tutajipanga kwa ajili ya kutoa kisasi namba 2. Asanteni sana. Kifundo Gang, sisi kama kinyonga. Kwenye kijani tunakuwa wa kijani na kwenye njano tunakuwa wa njano. Asanteni sana.